Ningependa tujue tu umetoka katika kipindi kigumu kidogo baada ya kipindi chako kuleta shida na TCRA wakawa wameadhibu Clouds TV. Nilikuwa nikifuatilia mitandao ya kijamii, kulikuwa kuna mchanganyiko wa hisia. Kuna watu waliokuwa na kusupport, kuna watu ambao walikuwa na kucrush sana. Kwa hiyo mimi katika upande wa watu negative nikahisi kilikuwa ni kipindi kigumu kwako. Sijui kilikuwa ni kipindi cha aina gani kutoka kwa maneno yako mwenyewe.
Nikikwambia unaweza ukashangaa, lakini hakikuwa kipindi kigumu, lakini mimi nakihesabia kama ni kipindi cha ushindi. Unajua tunafanya vipindi vingi, tunaongelea vitu vingi na sisi ni watangazaji. Unapokuwa mtangazaji unakuwa unawakilisha jamii na vilivyomo, na kuna kitu ambacho labda watu wengi hawana, uthubutu na kuona jambo na kulifanyia kazi. So kwanza kabisa nilitegemea, na ndio maana hata kwa mtu ambaye aliangalia kile kipindi aliona wakati naongea nasema kabisa najua kuna watu itawakera, kuna watu wanaweza wakachukulia tofauti, lakini hebu tusiangalie huyu shoga, tuangalie theme na lengo la mimi kufanya hiki ambacho nimekifanya. Lengo langu halikuwa baya kama ambavyo watu wengi wameliona, na ndio maana I wasn't worried kabisa. Lengo langu lilikuwa ni zuri, ni kuangalia, hauwezi ukajua sababu ya kudhibiti kitu kabla hujajua chanzo, na hauwezi ukajua chanzo kama wewe si mfanyaji wa kile kitu. Kwa hiyo lazima uchukue mtu ambaye ni mfanyaji wa kile kitu ili uweze kujua chanzo ni nini, na kama chanzo ina maana ndio matatizo yanapotokea. Kwa hiyo ni nini ambacho tunaweza tukakifanya ili kuweza kudhibiti na kuokoa vizazi vinavyokuja. Mimi nina mtoto wa kiume, kuna watu wana watoto. So ni kitu ambacho kama mtangazaji, lakini vile vile kama mama, kama mtu ambaye niko kwenye jamii na kama mtu ambaye ninaweza nikawa na sauti ya kuongea na watu wakasikia. So haikuwa ni kitu kibaya kwangu mimi, na it was a good feeling kwamba watu wanafuatilia na wanaangalia, na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba serikali ilianza kutake action baada ya kile kipindi. Siku zote walikuwa wapi? Kwa hiyo ina maana kilikuwa na positive impact kwa upande wangu mimi, na ile haikuwa negative impact. Bungeni wameongea, sehemu nyingi wameongea, lakini kama kile kitu si tatizo, kwa nini wameanza kuchukua action baada ya mimi kuongea? Kwa hiyo ina maana nimesaidia kuamsha kwa namna moja ama nyingine, na tuone fine, zamani watu walikuwa wanafanya, lakini nilichokuwa nazungumzia sasa hivi imekuwa wazi. Kila mtu anafanya wazi bila kuogopa, na inakuwa ni kama kitu ambacho ni cha kawaida, wanavaa hadi nguo za kike. Kwa hiyo lile ndio lilikuwa ni tatizo ambalo mimi nilikuwa naliongelea. Imenipa tu nguvu zaidi ya kufanya kazi, na naamini kwamba kuna kitu ambacho ninacho, kwa maana ya kwamba huenda kuna watu wengi ambao wanafanya vipindi vya aina hiyo, lakini unapofanya wewe na kinakuwa kitu kikubwa, ni kitu kikubwa pia kwa upande wangu. So niwe makini zaidi na kazi yangu, nijue zaidi nini ambacho natakiwa kufanya, na ninapokifanya nikifanye kwa uhakika, kwa sababu kuna watu wengi ambao wananifuatilia.
Okay.
Yes.
Tutegemee nini kutoka kwenye Take One inayofuata sasa?
Vitu vizuri tu vingi kama kawaida. Interview kwa sasa hivi tuko kwenye mfumo mpya, the new chapter, ndio maana imeitwa hivyo. Watu wengi walikuwa hawaelewi, wanasema mbona umehama kwenye movies, mbona you don't do this, you don't do that, lakini nimeandika kabisa Take One the new chapter, inakuwa ina deal na interviews. Hata wewe Sky naweza nikakuinterview, mtu yeyote ambaye ana kitu ambacho watu wanahitaji kujua, wanahitajika kujua, na kuwa na deal naye. So yes,
Sawa sawa. Familia sasa hivi una watoto wawili, hongera sana. Okay. Inakupa hisia gani kuwa mama mwenye watoto wawili sasa hivi?
it's a very good feeling. Sijawahi kuona hisia nzuri kama kuwa mama. Kwa mtu ambaye sio mama, hata nikiongea hawezi kunielewa, lakini unapokuwa mama ndio unahisi hata wale ambao hawana watoto wamekosa kitu kikubwa kwa namna gani. So I'm just happy, lakini zaidi nimshukuru Mungu aliye juu kwa sababu yeye ndo amependa niwe mama, nimekuwa na naifurahia task yangu ya mimi kuwa mama. Yes, so it's a good feeling.
Okay. Filamu vipi? Baada ya hizi za Kigodoro na vingine?
Nakuja na filamu moja.
Okay.
Naamini kwa 100% inshallah, kwa uwezo wake Mungu, kama ataweka mkono wake, itakuwa ni story kali sana, tofauti kabisa kabisa, tofauti kabisa. Nilikuwa niite Mchepuko, lakini naibadilisha kwa sababu kuna filamu ambayo inaitwa Mchepuko tayari. So hii ni story ambayo siwezi kuongea kwa sababu haijafanyika, and you know Bongo watu wanapenda kuiga, hawapendi kuwa wabunifu, na ndio maana hata baada ya Kigodoro uliona kuna filamu nyingi za aina ile zimetoka. So tumetoka kwenye upande wa Kigodoro kabisa, tuko sehemu nyingine tofauti, lakini it's a very good thing. I'm sure hata wewe mwenyewe ukiangalia hiyo filamu utaikubali, and I hope labda kwenye tuzo zenu za watu naweza nikachukua tena tuzo.
I see. All the best, Dama.
Yeah, for real. Thank you so much, Sky.
Okay.
Haya, asante.